Hello, karibuni kwenye session yetu. So leo tutaenda kuangalia ni jinsi gani tunatengeneza purchase request. So ili kutengeneza purchase request utakuja hapa kwenye purchases and then utakuja kwenye purchase request hapo. Kwa hiyo hapa utaweza kuona list ya purchase request zote ambazo umezitengeneza, lakini hapa chini utaweza kuona button ya kutengeneza purchase request mpya. Kwa hiyo tutaenda kutengeneza purchase request mpya and then baadaye tutaangalia ni jinsi gani tunaiona kwenye list yetu. Sasa ili kutengeneza purchase request mpya utakuja kwenye add new hapo and then utakuwa presented na form ambayo utatakiwa kuijaza ili kutengeneza purchase request. Kwa hiyo hapa utaweka jina la purchase request yako. Kwa mfano mimi nitaweka let's say purchase of common, let's say goods. Sawa, and then nitakuja hapa nita select the period. Kama hii period hauna, kuna button ya plus hapa, uta add period yako and then hapa utakuja ku select purchase request unit type. Kwa hiyo it's either ina fall kwenye project au kwenye department, kwa hiyo utachagua hapo and then huku utachagua hiyo department ambayo purchase request inatoka. Alafu hapa chini kuna kibutton cha kubonyeza, ni either ni planned or unplanned. Kwa hiyo planned ni zile purchase request zote ambazo unazitengeneza zilizotoka kwenye procurement plan fulani, lakini unplanned ni zile ambazo hazikuwa na plan, hazikuandaliwa procurement plan. So hapa chini utachagua document type. So hii inatoka kwenye procurement plan and then hapa mbele utachagua sasa ile plan yako ambayo hii purchase request inatokea. So kwenye sehemu ya kuchagua procurement plan zitakuja zile procurement plan zote ambazo zimeshapitia ile flow nzima ya kuwa approved, yani tayari zimeshakuwa approved. Kwa hiyo zote zitakazo display hapa ni zile ambazo zimeshakuwa approved. Kwa hiyo utachagua hiyo plan yako, let's say hii purchase request yangu inatoka kwenye plan hiyo, and then hapa kutakuwa na status. So status kama kawaida draft, maana yake bado hujairuhusu iendelee kwenye stage zingine za approval, ila ukiwepeleka kwenye final maana yake sasa mtu mwingine ambaye anatakiwa kui-approve hii purchase request yako ataiona na kuendelea na process za approval. And then hapa utachagua delivery date and then location, nataka ichaguliwe ipokelewe wapi. Delivery point utaandika hapo. Kama kuna any remark utaweka remark yako hapo, and then after that utaona kwenye hii procurement plan ambayo uliselect kuna vitu ambavyo vilikuwepo humo. Kwa hiyo hapo kutakuwa na zile items ambazo zilikuwepo ndani ya ile procurement plan, and then hapo utaadi purchase quantity ambayo unataka. Kwa hiyo hapo unaona hii ilikuwa ni activity ambayo ina annual progress report.
Ambayo unit of measure yake ilikuwa ni times, quantity ilikuwa ni moja. Kwa hiyo wewe unataka uzipurchase ngapi? Kwa hiyo utaweka hapo quantity ambayo unataka uzipurchase. Utaweka hapo, select hiyo item unayoitaka and then utaweka quantity yako hapo. Baada ya hapo then utasave. Kwa hiyo kuna uwezekano kwenye procurement plan ambayo umeichagua hapa ikawa na items nyingi, so wewe huku pembeni utakuwa una select zile items ambazo unazitaka kwa muda huo, zile ambazo huzitaki utaziacha. So baada ya hapo utasave. So ukisha save tayari hii procurement plan nini, sorry, hii purchase request utakuwa umeitengeneza. Sasa ukija hapa kwenye purchase request zako, ukija kwenye list, tuna expect kuiona hii purchase request yetu. So umeona kwenye draft kuna purchase of common goods na aliyetengeneza imetoka branch gani na department gani, lakini status iko in draft. Kwa hiyo ukienda kuchange status to final, maana yake itakuja kwenye pending for approval. Wale watu ambao wanatakiwa kuiapprove wakiapprove itakuja kwenye approved. Ikiwa rejected utaiona kwenye rejected. Kama kuna any marekebisho ambayo unatakiwa uyafanye, huyo mtu anaye approve anaweza akaiweka kwenye in review, alafu wewe utaiona kule kwenye in review. So hivyo ndo jinsi ambavyo unatengeneza purchase request. Na hapa pembeni kutakuwa na button either ya kudelete au kuedit hii purchase request yako. Na hapa unaweza ukachange nani status to final, then ukiupdate tayari itakuwa kwenye list of plans ambazo ziko kwenye nini, purchase request ambazo ziko kwenye pending for approve. Ukija hapo utaiona hiyo hapo. Kwa hiyo hivyo ndo jinsi ambavyo utatengeneza purchase request ambayo ni planned.